Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kuutazama hii leo kutokea katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya JKT Tanzania ambao wao walikuwa wenyeji katika mchezo huo wakialika klabu ya soka Yanga Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka Yanga Sports Club na klabu ya soka ya JKT Tanzania kuweza kugawana alama moja moja, kwa sababu mchezo huo umeweza kumalizika kwa sare ya 0-0. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa michezo umeweza kufurahishwa na mchezo huu, like video yetu, alafu sasa tuende kwenye comment section katuambie wewe ni mchezaji gani ambaye ameweza kukosha katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya JKT Tanzania. Fahamu mchezo ulikuwa 50-50, yani Yanga Sports Club walikuwa wakishambulia huku JKT Tanzania nao pia wakiweza kujibu mapigo katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC. Na mara baada ya mchezo kumalizika, tunaona wameweza kugawana alama moja moja kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa sasa Yanga Sports Club wamecheza michezo 18, katika michezo 18 wameshinda michezo 15, sare ukiwa ni mchezo mmoja, wakipoteza michezo miwili. Young Africans wameweza kufunga mabao 42 na wao kuruhusu mabao 7, goal difference mabao 35, wakiwa na pointi 46 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini katika nafasi ya pili yuko mnyama Simba Sports Club ambaye Simba amecheza michezo 17 akishinda michezo 14, sare ikiwa ni michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wamefunga mabao 35 na kuruhusu mabao 6, goal difference ikiwa na mabao 29 wakiwa na alama 44 katika nafasi ya pili. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama kati ya Young Africans na Simba kwa sasa ni alama 2. Yanga wana pointi 46, Simba pointi 44, lakini Yanga amemzidi Simba mchezo mmoja. Lakini JKT wao wameweza kusogea kutoka nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 8 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa sababu JKT wamecheza mechi 18 wakishinda michezo 4, sare michezo 8 na kupoteza michezo 6. JKT wamefunga mabao 11 na kuruhusu mabao 14, goal difference wakiwa na mabao 3 na alama 20 katika nafasi ya 8 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kitendo cha JKT Tanzania kutoa sare na Young Africans kimeweza kuwapa furaha mashabiki wa klabu ya soka Simba, kwa sababu Simba wanaamini, wanaimani kwamba wakipata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons, mchezo ambao utakwenda kuchezwa Februari 11 mwaka 2025, basi watarejea katika nafasi yao ya kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania kumalizika na vilabu hivi kuweza kugawana alama moja moja, kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga ndugu Ali Kamwe ameweza kutoa neno zito kwa mashabiki wa klabu ya soka Yanga na wapenzi wa soka nchini Tanzania, kwa sababu kila mtu alitamani kusikia neno kutoka kwa Ali Kamwe, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuicharua klabu ya soka ya Simba kwa kuweza kutoa sare katika mchezo wake wa ligi kuu ya NBC dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Fountain Gate. Sasa kupitia Ali Kamwe ameweza kuyaposti matokeo ambayo Yanga ameweza kuyapata ya sare ya 0-0, na mara baada ya kuwaposti matokeo hayo akaweza kuambatanisha na ujumbe unaosema hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata. Lakini kupitia aliyewahi kuwa meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club ndugu Haji Sunday Manara, na yeye pia ameweza kutoa neno kwa sare ambayo Young Africans wameweza kuipata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania. Manara anasemaje? Manara anasema hivi: It's Blue Monday, fanya kazi, acha kusingizia Jumatatu ngumu we. Kutwa upo mitandaoni unahama katika peji za watu tu, baadaye unasingizia Monday ya saa godi, akimaanisha kwamba watu wengi kwa sasa Wanajaribu kufuatilia matokeo ya klabu ya soka Yanga Sports Club. Kwa hiyo anawakumbusha tu watu waweze kufanya kazi na kutokuja kuacha kusingizia kwamba Jumatatu ni ya Sagodi, yani Jumatatu ni ya Mungu Baba. Kwa hiyo kilichotokea ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo ni Haji Sunday Manara akijaribu kuwakumbusha watu ni Jumatatu, basi watu wajikite kufanya kazi. Nini maoni, ni mtazamo kwa hiki ambacho kimeweza kujiri, naye pia una nafasi ya kwenda eneo la komenti na kushare nasi maoni yako.